Mambo vipi, this is Alikiba, musician from Tanzania, owner and founder of Crown Media and king of Bongo Flava, and I'm a change maker.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kama kawaida Habari 254 itabaki kuwa rajamu au nembo ya mabingwa, kwa maana tunapakua vitu gafi ambavyo vinakuhusu burudani, michezo na vilevile mahojiano. Sasa kuna interview moja ambayo ilifanywa na jamaa wa CNN, mwanahabari wa CNN ambaye anajulikana kama Larry Madowo. Sasa Larry Madowo chimbuko lake ni gatuzi la Siaya nchini Kenya, ambapo anawajibikia stesheni ya kimataifa ya habari ambayo inajulikana kama CNN. Sasa alizama nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupata nafasi murwa ya kumuinterview kipenzi cha watu ambaye anajulikana kama Alikiba. Alikiba ikumbukwe ya kuwa ni msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amepata umaarufu zaidi Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla kutokana na umahiri wake wa kutunga nyimbo na vilevile mashairi. Sasa Larry Madowo alikuwa na muinterview Alikiba kwa lugha ya Kiingereza, lakini kuna wakati fulani Alikiba alikuwa analazimika kumjibu kwa lugha ya Kiswahili. Sasa wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje ile hali ya Alikiba kuulizwa maswali kwa lugha ya Kiingereza na anajibu kwa Kiswahili. Sasa ishu hiyo ikazua hisia mseto, wengi wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na umahiri wa Alikiba kuongea lugha ya Kiingereza na vilevile Kiswahili. Lakini Alikiba leo amefunguka baada ya Larry Madowo kuposti video kwenye mtandao wa Instagram. Sasa Larry Madowo ameposti video ambapo alikuwa anapiga longalonga za hapa na pale na Alikiba, na akaandika hivi: "Only one king, Alikiba on CNN as he celebrates 20 years in the music and the launch of Crown Media. The Bongo Flava star talks about his longevity in the game, supporting upcoming talents and his dream." Sasa Larry Madowo alikuwa anamuuliza Alikiba zile pembejeo ambazo anaweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kimziki na vile vile ile hali ya yeye kuwa muasisi wa Crown Media. Sasa kwenye hii caption Larry Madowo amemlimbikizia sifa kedekede, anasema "One only one king, Alikiba on CNN." Inamaanisha kuwa Alikiba yuko pale CNN anahojiwa na vile vile anasherekea miaka 20 kwa mziki na vile vile uasisi wa station ambayo inajulikana kama Crown Media nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile ile hali ya kusupport vipaji ambavyo vinachipuka na vile vile ndoto yake, kwa maana ukiangalia vizuri ndoto ya Alikiba si ndoto za Alinacha. Sasa baadaye Alikiba akajitokeza paruanja, akaja akaposti ama akacomment kwenye hii video ya Larry Madowo, kwa maana ni kama pia yeye alipata zile figisu figisu, ile hali ya watu kuongelelea Alikiba kuchanganya lugha na changanya ndimi Kiswahili na Kiingereza pale ambapo ameulizwa swali. Akaandika hivi: "Napenda kuwaambia mimi ni Mswahili na najivunia kuwa naongea Kiswahili. Napata tabu kuongea English kwa sababu sio lugha niliyozoea kuongea kila wakati, lakini naweza kusikia na kuongea tukaelewana." Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye anacheka. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwa hii posti ambayo imewekwa na Alikiba. Sasa ningependa tu nikusomee baadhi ya posti ambazo zimewekwa baada ya Alikiba kusema kuwa yeye ni Mswahili na wakati fulani huwa anapata changamoto za hapa na pale akiongea Kiingereza, lakini pia anaweza longa lugha ya Kiingereza. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Nobody Puts Singer Corner anasema "That's our king", akaweka emoji ya makopa. Alafu huyu anajulikana kama Alba_Nyakwara anasema "My all time favorite bongo artist Alikiba, his music is something bana." Alafu huyu anajulikana kama MC Nyota anasema "Only one king", akaweka mikono ya mtu ambaye anashukuru ama anampigia mwenzake makofi. Huyu anajulikana kama Abu Foril anasema rais wa media ya dunia nzima, akiweka emoji ya fire na mkono wa kushukuru. Mwingine anajulikana kama mu386_Arigata Ameka makopakopa pale. Huyu anajulikana kama Boncha Mafia anasema amechemsha, alafu akaweka emoji za mtu ambaye anacheka. Nuraya akasema the king creative one studio, akaweka emoji kadhaa za fire. Ibra TZ98 anasema babu oya we, akaweka emoji za fire. Alafu huyu anajulikana kama Okelo Java anasema I've been to Crown Media and it speaks to the work ethics of Alikiba over years. Congratulations to all the accomplishments. Alafu akamtaga Alikiba. Alafu huyu anajulikana kama mami_quiet_kiba anasema the real goat of all time. Official Alikiba, kumshabikia huyu jamaa yanifanya niwe kifua mbele always. Yes, I feel good to listen to his music. Akaweka emoji kadhaa za fire na mkono wa mtu ambaye anashukuru. Huyu anajulikana kama official_Edostanza anasema king forever. Kwa hiyo ni comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mfalme Bongo Flava ambaye anajulikana kama Alikiba, na inatokana na ile interview ambayo alifanya na kituo cha CNN ambapo mwanahabari kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Larry Madowo alikuwa anamuhoji Alikiba akimuuliza maswali kadha wa kadha kuhusiana na safari yake ya mziki na vile vile uasisi wa kampuni ya Crown Media, ambapo ni kampuni ambayo inapeta zaidi nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanafanya makuu, kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama wale ambao wameajiriwa na Alikiba pale ni watu wenye tija chanya. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na sababu ambazo zimenipelekea kufanya makala hizi ni kuwajuza kuhusiana na kile ambacho tunachokiita kwa kizungu kama reply, yani Alikiba amejibu wale ambao wanasema ya kuwa haezi ongea lugha ya Kiingereza vizuri na anatapatapa pale ambapo anaulizwa maswali kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Uswazi Podcast na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko nadhifu zaidi, tuko ange zaidi, na usisahau kusubscribe kuwajuza wana kuhusiana na channel mbili au tatu tuseme hivyo, zile ambazo zinakuwa kwa nguvu zaidi, Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.